100,000 to bring them on board.
Naam, na tukivuka mpaka kuelekea Zimbabwe, uchaguzi mkuu wa urais umeendelea kwa siku ya pili leo nchini Zimbabwe katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa yamekosa fursa hiyo jana. Mwanahabari wetu Duncan Khaemba yuko Harare na anaungana nasi na taarifa ya hivi punde kutoka husika za kisiasa.
Shughuli ya kupiga kura imeingia siku ya pili Alhamisi katika sehemu ambazo ziliathirika hapo jana zikiwa ni Harare na Bulawayo. Chama kikuu cha upinzani Citizens Coalition for Change CCC kupitia msemaji wake Promise Mkwananzi kimesema haya kuhusiana na swala hilo.
ZEC had announced that they printed 7.1 million ballot papers for the presidential election and 6.6 million for the parliamentary and local government election. Now, the question that begs answers is, how did you have the level of shortage that we witnessed and the delays in the delivery of ballot papers, in particular in areas that are perceived to be the strongholds of the Citizens Coalition for Change? This is a clear indication of the unwillingness of ZANU-PF and ZEC to be transparent and to provide a level playing field for all political actors.
Nayo makao makuu ya polisi imetoa tahadhari kwa wale ambao wanajumuisha kura mbali na tume inayohusika, huku akithibitisha kwamba wameweza kuwatia mbaroni watu kadhaa hapo jana na hii leo waliopatikana wakijumuisha kura.
So far, the Zimbabwe Public Police has recovered 93 smartphones, 38 laptops, 2 smartwatches, 2 modems, 1 Wi-Fi router, 1 external hard drive, Nokia about, and in the process we've arrested 41 suspects.
Upigaji kura sasa umefungwa rasmi leo saa 1 jioni na ujumuishaji wa kura zote za urais utafanyika hapa katika hoteli ya Rainbow Tower. Tume ya ZEC ikitangaza kwamba Jumatatu mshindi atajulikana. Duncan Khaemba, NTV kutoka Harare, Zimbabwe.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na rejea.